Mahakama imerejea na mwenyekiti Lissu alipata wasaa kuongea na mawakili na mashahidi wake kwa muda wa nusu saa. Aliongea na katibu mkuu wa chama John Mnyika, Amani Golugwa pamoja na naibu pamoja na Brenda Rupia. Anasimama Joy Zengele amesema wako tayari kumuuliza maswali shahidi ambaye ni Tundu Lissu, wako tayari kuendelea. Majaji wanaandika andika hapa mahakamani na Mheshimiwa Lissu amekaa zake pale kizimbani, anauliza uko tayari kuulizwa, tuanze maana bado uko chini ya kiapo pia. Tutauliza maswali wote na ataanza na Naslo na baadaye wengine. Anasema Katuga, anasema shahidi pole na ushahidi mrefu. Katuga, ulisema kuwa sisi ni ndugu zako. Mheshimiwa Lissu, nilisema ndio. Katuga, ni kitu cha kisheria na hakuna tofauti yoyote mimi na wewe. Mheshimiwa Lissu, sawa. Katuga, wewe ni mwanasheria? Mheshimiwa Lissu, kweli. Katuga, una ujuzi wa kisheria? Mheshimiwa Lissu, ni kweli. Katuga, kama unakumbuka Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Mheshimiwa Lissu, tarehe 9 Disemba 1961. Katuga, ni nchi huru? Mheshimiwa Lissu, ni nchi huru. Katuga, ni chombo gani kina mamlaka ya mwisho? Mheshimiwa Lissu, mahakama rufani. Katuga, naishia kwenye mahakama mimi. Mheshimiwa Lissu, hilo ni lako, mimi langu ni mahakama ya rufani. Katuga, basi kwa mujibu wa ibara 108 inasemaje? Lissu, ndio ni mahakama ya Tanzania. Katuga, kwa hiyo mahakama haipangiwi na mtu yoyote. Lissu, haipangiwi. Katuga, wewe ni mwenyekiti wa Chadema? Lissu, sahihi. Katuga, je, uliambiwa mahakama hii kuwa mwenyekiti wa Chadema ni kinga kushtakiwa? Lissu, sijaiambia na sina kinga hiyo. Katuga, ulisema sifa nyingi zinazokuhusu ambazo mimi sizipingi. Je, hizo tuzo zilikuwa kwenye utaratibu gani? Lissu, zipo ambazo zina maandishi na zingine unapewa kitu kama kombe la dunia hivi. Katuga, hebu ambie majaji hayo matuzo yote haya. Lissu, sijaleta na sina wajibu. Katuga, ukienda hivyo utaenda siku 7. Lissu, nimekaa jela mwaka mzima nitaogopa wiki moja yako kweli? Katuga, sasa ulileta ushahidi wako huo wa tuzo? Lissu, sijaleta, sio kazi yangu, ni kazi yako wewe. Katuga, sasa usilete ujuaji. Lissu, mimi ni mjuaji kweli kweli, unataka nisilete kivipi sasa? Katuga, kamati gani ulisema uachiwe? Lissu, kamati ya haki za binadamu ya kimataifa. Katuga, kuna sehemu yoyote umekanusha kuwa maneno yale ya kukinukisha kuhamasisha uasi na sana sana umesema maneno hayo umeyatoa kwenye video yako? Je, ulisema sio yako? Lissu, mimi nilisema mkitaka kuielewa sikiliza hotuba yote. Katuga, wewe ni kaka yangu, siwezi kukuuliza lile swali la una akili au hauna. Lissu, ukiona naweza kusema nani amekukataza? Kama unaona sina akili sema tu, au niulize nitakujibu. Katuga, haya maneno ni ya kwako au sio ya kwako? Lissu, hao maneno sijawahi yakataa, ni ya kwangu sana. Katuga, historia pia umewahi kuisoma? Lissu, nimewahi. Katuga, waliwahi kuwalaghai babu zetu kihistoria, hebu nikumbushe. Lissu, hawakuwalaghai, waliingia nao mikataba. Katuga, mikataba ya kilaghai ilikuwa? Lissu, hiyo mikataba ilikuwa ya faida kwa hao viongozi wa Kiafrika walioingia kwao, waliona ina faida. Katuga, si walikuwa wakoloni hao? Lissu, walikuwa wakoloni walioiumiza Afrika kama ambavyo Samia ameumiza nchi hii sasa hivi. Katuga, wewe ni mtetezi wa mali za umma, unakumbuka ulisemaje kuhusu makinikia? Ulisema hayatoki. Lissu, huna unachojua, kama unataka niulize nitakwambia nilivyosema. Katuga, si ulisema Tanzania ilishtakiwa? Je, ilishtakiwa kweli? Mbona mimi sijui kama ilishtakiwa? Lissu, na nikakwambia kuwa kwenye international arbitration imeshtakiwa. Unataka nikupeleke? Nitafanya hivyo, hakuna shida. Katuga, kama nilikusikia wewe ni mtaalamu wa sheria za uchaguzi. Lissu, ni kweli. Katuga, Tanzania kupinga sheria fulani utaratibu wake ukoje? Lissu, uko namna nyingi, mfano kupinga kwa njia ya maandamano, kuhamasisha wananchi waipinge hiyo sheria. Katuga, usiende huko. Mheshimiwa Lissu, naenda kote tu maandamano, najua wewe unataka njia ya mahakama. Katuga, sheria ya maandamano, umetaja sheria yako. Mheshimiwa Lissu, ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza ya katiba inasema tupinge kwa mikusanyiko na maandamano. Jaji, taratibu jamani, tafadhali naandika. Mheshimiwa Lissu, haya mikutano ya hadhara imeruhusiwa kisheria. Katuga, haya nikupe usome. Mheshimiwa Lissu, nipatie nisome. Anapatiwa Lissu na anasoma, inaitwa Freedom of Association and Assembly. Katuga, unamfahamu Francis Danabo? Mheshimiwa Lissu, Julius Ishengoma Francis Danabo namjua.
Alienda mahakamani kupinga sheria za uchaguzi. Katuga, alishinda? Jaji, hebu rudi hapo kwa Ndyanabo. Mheshimiwa Lissu, namfahamu personal Julius Ishengoma Ndyanabo personal, kwa sababu alifungua kesi ya kupinga sheria ya uchaguzi kwamba kabla ya kufungua kesi ya uchaguzi unapaswa kuweka kiasi cha pesa. Katuga, kuhusu Mtikila na mgombea binafsi ilikuwaje? Mheshimiwa Lissu, sasa usiniingilie ni kujibu, umekuja vizuri. Mtikila alishinda mahakama kuu, mahakama rufani ilitengua na baadaye akaenda mahakama ya Afrika na wakasema huko kuwa Tanzania iruhusu mgombea binafsi. Hii serikali unayotumikia haijawahi kurekebisha hilo hadi leo. Katuga, sasa nakuuliza, ulisema kifungu cha 39 cha Penal Code, umesema mambo ya overacting, kinasemaje kuhusu njia ngapi za manifestation? Mheshimiwa Lissu, zipo mbili. Katuga, ipi na ipi? Mheshimiwa Lissu, publication of writing or printing na overact or deed. Katuga, unapotumika neno o inamaanisha haya maneno yanatumika in alternative. Mheshimiwa Lissu, yanaweza kufanana na yanaweza yasifanane. In this case yanafanana ni matendo. Katuga, kwa hiyo similarities inamaanisha kwamba yako similar. Kwa hiyo kati ya neno o au and lipi lilipaswa kutumika? Mheshimiwa Lissu, kwamba ingesomeka overact and overact maana yake nini? Katuga, haya soma hapo. Mheshimiwa Lissu, sasa hiki umenipa nini? Chukua haya makaratasi yako. Watu wanacheka mahakamani. Katuga, we ni kaka yangu, umenitangulia kwenye taaluma, si ungesoma eneo lenyewe kama nimekufunulia ukurasa tofauti. Mheshimiwa Lissu, sio kazi yangu mimi, ungefungua unapotaka wewe. Katuga, sasa soma kifungu cha 13 cha Interpretation Act. Mheshimiwa Lissu anasoma. Katuga, kwa hiyo tunaamini nini? Mheshimiwa Lissu, sheria haitungwi ili iwe absurd. Katuga, ulisema kuna mambo yamekukuta kwenye mapambano yako, nitakuwa sahihi nikisema kuwa wewe ni mtu mwenye chuki dhidi ya serikali. Mheshimiwa Lissu, nina chuki na serikali ya nchi hii kwa sababu imeonea watu wengi. Katuga, kwa hiyo ulisema yote hayo una chuki na serikali. Mheshimiwa Lissu, nina chuki dhidi ya uonevu wa serikali. Ninayo chuki dhidi ya serikali sahihi kabisa, wanaonea sana watu. Katuga, kama mwanasiasa, nia ya chama cha siasa ni kushika dola. Mheshimiwa Lissu, sio nia pekee, ni nia mojawapo. Katuga, tutakuwa tumalize. Mheshimiwa Lissu, tutamaliza tu. Katuga, mihimili mitatu ya dola ni ipi? Mheshimiwa Lissu, executive, bunge na mahakama. Katuga, kwenye sheria majukumu ya hii mihimili mitatu ni nini? Tuanze na bunge. Mheshimiwa Lissu, kutunga sheria. Katuga, sasa mbona ulitaka kusema mengine? Mheshimiwa Lissu, sikutaka uishi kwenye ujinga wa kudhani kazi ya bunge pekee ni kutunga sheria, ziko nyingi sana. Katuga, kazi ya mahakama je? Mheshimiwa Lissu, kutafsiri sheria na kutengua sheria. Katuga, jibu maswali yangu usinielimishe. Mheshimiwa Lissu, wewe ndo umesema mimi ni kaka yako, nataka nikuelimishe, utake tena muda huu nikuelimishe? Katuga, kazi ya serikali ni ipi? Mheshimiwa Lissu, serikali inaisimamia sheria. Kwa hiyo? Katuga, umenipa jibu. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo kama nimekujibu hivi, nyie mnasoma sheria wapi? Katuga, turudi tena kifungu cha 39 cha kanuni ya adhabu. Pale kanuni ya adhabu iliposema mtu akitengeneza kitendo cha nia ya kutishia serikali, je, tafsiri kunatakwa kuwa lazima uwe umetishika?